Katika muda wa wiki 2, ripoti ya kina itaonyesha ni kituo gani cha afya kinatimiza majukumu yake ipasavyo na vituo vinavyotimiza vitategemewa kutoa huduma zinazokidhi viwango vya mfumo wa afya bora kwa wote.
We may not need this exercise until 5 years from today. It is based on this data that we are going to collect that all the investments that are going to be made in the health space will be able to be determined by the data that you input.
Ripoti hiyo itabuniwa na wataalam 500 wanaohusisha waratibu, wasimamizi na wasaidizi wa utafiti ambao leo wametumwa kwa kaunti zote kutathmini takriban vituo 15,000 vya afya. Timu hizo zitakagua viwango vya vifaa, kiwango cha huduma, bidhaa za afya na teknolojia, udhibiti wa kuzuia maambukizi na usimamizi wa kituo.
We want to find how the infrastructure is, the machines that are in the facilities, the human resources, and the gaps that we can be able to fill in at the end of this exercise.
We must have a roadmap on how these gaps that you've been able to identify are going to be filled.
Hivi majuzi visa vimeibuka vya vituo vya ngazi ya juu kukosa vifaa au wafanyikazi wa kutoa baadhi ya huduma za afya na kulazimika kuwapa rufaa wagonjwa katika vituo vingine vya ngazi ya juu.
We must work on to ensure that if a patient goes through the system, then they are able to get service wherever it is.
Muthomi Njuki, mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana, alithibitisha baraza la magavana kuunga mkono mpango wa Wizara ya Afya, akiangazia uwezekano wa ufanisi wa huduma ya afya ya msingi katika kupunguza idadi kubwa ya wagonjwa katika vituo vya ngazi ya juu. Licha ya jitihada hizi, changamoto bado zipo, ikiwemo uhaba wa madaktari na wahudumu wa afya. Wito umetolewa kusambaza kikamilifu katika kaunti wahudumu wa afya wanaofanya kazi katika ofisi kuu za afya ili kuboresha huduma za afya katika ngazi ya mashinani.
You have about 300 doctors working in Afya House. People who are surgeons or obstetricians or pediatricians, just pushing files from one office to another. That should not be the case.
We are going to place people into responsibilities that are supposed to be done nationally. So the excess capacity that we have, we are going to donate it to counties.
Serikali inazidi kuonyesha dhamira yake katika kuimarisha huduma za afya. Ben Kirera, K24, Nairobi.